Tanzania, hello Tanzania, hello East Africa, worldwide kwa jumla nawapa hai. Hii ni 50 kwa ajili yenu. Moja kati ya vitu ambavyo viko kitaa ni Star wa True Music Kudema na kuwepo hapa, na amekuja na bi harusi ambaye anaitwa Amina. Hiyo ni sensitive issue ambayo kila mmoja anataka kujua nini ambacho kinaendelea katika tukio hilo hapo. Maana leo nakuja kukuchapa na hili hapa kuwa Jumamosi ya tarehe 29 Oktoba 2022 kuna issue ambayo itakuwa inaendelea pale. Kuna bonge la party ambalo Follow ameandaa kwa ajili ya Amina au mke wake kuweza kutoka out. Hicho ni kitu ambacho na kwenda kufahamisha kuwa katika tukio hiyo hapo kuna issue ambayo nataka nikuchape nayo pia kuwa Nyago amehusishwa katika sherehe hiyo hapo, amepewa kadi ya kuweza kuwasili katika sherehe. We kama mtazamaji wangu, hebu jiulize, Nyago Mani Bebero Kenge vipi ataweza kuwasili pale, au ni issue ambayo itakuwa ngumu sana kwa Nyago kuweza kufika pale, au ataweza kuwasili? Wewe kama wewe jiulize maswali mengi sana kama itaweza kutokea, maana ni Jumamosi ambayo tunakwenda nayo hii hapa. Nikuombe tu kwamba endelea kufuatilia BIN K TV, maana tutakuwepo live na tutakwenda kujuza chochote ambacho kitakaweza kutokea pale, kama Nyago ataweza kuwasili au watu wapata nafasi ya kuweza kuwasili. Tutakwenda kujuza na sherehe nzima kwa ujumla utaweza kuiona kupitia BIN K TV online, ili kwamba kila chochote ambacho kinatokea tunakwenda kujuza. Mbali na hiyo hapo, labda nikuchape na kitu kingine kuwa wanafunzi baada ya kuja kwa Follow kuna mambo walikwenda kuyazungumza kwa ajili ya Bi Amina. Waliweza kumwambia mambo mengi sana kwa ajili ya kuweza kutulia katika ujumba. Kuna vitu vingi sana vimeongelewa pale. Ngoja nikuache na hii hapa, alafu tunaendelea baadaye. Mambo yanaenda vipi?
Fresh.
Umetoroka?
Hapana.
Hujatoroka? Ulipata taarifa wapi kwamba Follow amechukua mke?
Si unajua Follow ni star. Tena Follow anajulikana kempo nzima. Kwa hiyo tulisikia habari kutoka kwa watu, mashabiki wa Follow, kama sisi mashabiki wa Follow, tulisikia tu uzushi ka Follow alioa, ndio na mimi nikaona si mbaya kuja kumwangalia mke wa Follow.
Okay. Labda tuende kwako. Vipi na wewe?
Safi, niko poa.
Uko poa? Na wewe taarifa ulitoa wapi?
Nitoa mtandaoni.
Mtandaoni. Kwamba Follow kachukua. Leo ukaona saa nne saa nne utoke mapema sana darasa.
Kabisa, nije nimuone, sijui nilisikia ni peace kali kabisa. Inabidi nije nimuone, sijui ukoje kabisa.
Ukaona kuja kuona piskali au vipi? Basi twende kwa haraka haraka. Vipi ukimwona Maamuya utamwambia nini kwa haraka haraka?
Ndio kwa sababu na bahati, sababu ni wanawake wengi wanataka hiyo bahati. Yaani ilitokea kwake tu. Ni sasa ndio hivyo tu, ni sasa yani nilikuwa bahati yake, ilikuwa riski yake tu.
Na wewe ulikuwa unaitamani.
Mimi hapana, mimi ni shabiki kwa sababu nasema kisa kishabiki tu.
Okay. Vipi unaitwa nani?
D.
D. Ndio jina lako kabisa. Refusha basi.
Divana.
Divana, okay. Divana vipi, mbona wengine kama wamekimbia kimbia hivi, wameenda wapi?
Hapana, hajakimbia.
Wangerudi basi, rudieni kwanza, mrudi kwanza huko. Mje kwanza, mje kwanza jamani. Wanafunzi mmekuja kumuona mke wa Follow. Mke wa Follow jamani, njoo njoo njoo. Alafu njoo kwanza njoo. Ah jamani. Njoo kwanza, wanakuja kumuona mke wa Follow. Eh? Hivi wanafunzi gani wanakuwa na aibu lakini jamani? Ye, sasa labda twende kwa haraka haraka. Umesema kwamba ukimwona utamwambia nini? Ni bahati yake, si ndio hivyo? Na ukimwona unamwambia nini? Atacheka. Hey. Kwa akimwona atacheka furaha sana nini, si ndio hivyo?
Ndio.
Okay. Vipi unaitwa nani?
Adija.
Adija. Wewe ndio B Adija eti. Darasa la ngapi unasoma?
WTM.
Okay. Sasa labda tuende kwa haraka haraka, kitu kimoja nataka nisikie kutoka kwenu hivi. Hivi wewe wimbo gani unapendaga sana Follow?
Follow. Uba. Mabuba.
Mabuba. Wanaimbaje? Mimi sijawahi kusikia.
Mimi sina sauti ya kuimba kwa sababu mimi si msanii.
Hiyo hiyo ya kwako bana. Si unajua hata mimi sikuimbaga kwa, lakini kiimba hapa mimi naimba.
Mungu wangu. Okay. Ni hivi tunafungue ukurasa Kwenye kitabu cha kurasa hadi tokea Mombasa, nimekufata we Mwarabu, kwenye macho ya aibu, shepa tarabu, unanikoshaga tena mtaratibu, umefunzwa adabu, wanimalizaga.
Okay. Alafu na sauti nzuri hapo, unasema unaogopa sauti yako? Mbona sauti nzuri sana hiyo?
Hapana, mimi sina sauti nzuri.
Sauti nzuri sana hiyo. Alafu unavyoimba ni kama ni hivyo hivyo, na macho ya aibu nini aibu kaweka au vipi?
Hapana.
Kaweka sana aibu hivi. Mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Sana.
Sana yani.
Vipi, umetoroka shule naona. Shule leo hapaingiliki, tunakuja kumuona mke wa nani?
Wa Follow.
Follow. Vipi hivi ushaambiwa yukoje?
Ni mzuri, amependeza yani.
Amependeza sana.
Kuja kujihakikishia.
Unakuja kuhakikisha. Uone kwa macho yako. Sio kuambiwa ambiwa, unajua taarifa za kuambiwa sio nzuri. Hivi labda wewe unatumia simu, labda ulipata hizo taarifa wapi? Darasani.
Nimesikia darasani kama Follow ameoa.
Hivi Follow unamtambuaje labda wewe kwa upande wako?
Namtambua tu kama msanii maarufu hapa Kempo.
Wote mnamkubali, unamkubali na wewe kwa upande wako?
Tunamkubali yani.
Hivi wewe wimbo gani labda unaopenda? Wa Follow ambao unapenda?
Zote nazipenda yani.
Upi? Taja umoja basi ambao unaujua.
Moja. Napenda hii ufungue meso bibo bibo nda uvunje. Hiyo tu ndo
Yeah. Wimbo mzuri sana huo. Mimi mwenyewe ninaposikia huo wimbo na ukubali na mimi pia kwa upande wangu. Vipi labda wewe Muya unamwambia nini kwa haraka haraka?
Muya. Sina cha kumwambia zaidi ya kumwambia tu ongera kwa kuliona Follow, yani yeye tuseme kibembe akebelele mbobala.
Alafu ni wimbo kabisa.
Akaze unyumba, yani asikui kama wengine wengine, asikii maneno ya watu, yani yeye akaze tu unyumba.
Kazi yenyewe. Atulie yani, si ndio hivyo?
Yeye na mume wake.
Okay. Yeah, vipi labda tukikupa favor kidogo au chance fulani hivi sawa ya kupiga naye story dakika 2, baada ya kumwambia hicho unaweza kumwambia nini kingine? Hakuna. Unaitwa nani?
Feza.
Feza, okay? Namtaka huyo hapa. Njoo kwanza huko. Njoo kwanza huko. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa? Sana kabisa. Mambo yanaenda eh?
Yanaenda.
Yeah, vipi? Shule umeruka wapi, dirishani au ulitoka kwenye mapumziko?
Tunatoka tu kuja kuangalia mke wa Follow.
Ya Follow, taarifa umezitoa wapi?
Shuleni.
Nani alikwambia?
Watu wengi tu wanafunzi wakaanza kupiga story pale, tukajua na sisi tuende kuangalia mke wa Follow.
Okay. Vipi wewe unatarajia labda umuone awe wa aina gani, labda mke wa Follow awe vipi? Labda unavyotaka wewe.
Awe mzuri. Yaani nataka nimuone, yani watu wote wampende, akuwe na shape, sura, nini, tabia nzuri.
Awe na shape. Awe na shape. Okay, awe mzuri nini vyote hivyo. Okay. Labda kwa haraka haraka ukimuona utamwambia nini?
Atulie tu.
Tulie.
Na mume wake.
Na mume wake, okay. Vipi labda hakuna kashauri kingine labda unamletea utamshauri hivi kasirisiri nini?
Asikui mbea.
Lakini si unajua kwamba Follow ni mwimbaji alafu ni mtu ambaye anaimba na wanawake anawashikashika nini, vipi atafanyeje, atakaa kweli?
Avumilie tu.
Avumilie. Hataanza mbwembwe kwa Follow vipi nini nakuaje kitu kama hicho.
Hapana, avumilie tu sababu ni msanii. Avumilie yote.
Avumilie yote. Okay, kuna huyu anakimbia sana kabisa. Unajua amekimbia sana eh? Amekimbia muda mrefu sana anakimbia. Yes. Yes, ngoja tuongee naye kidogo. Pressure imepanda hii. Jamani, pressure imepanda jamani. Ndio Muya anakuja sasa. Wewe unasema pressure inapanda na ndo anakuja Samuya. Vipi lakini?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Pressure ilikuwa imepanda na nini?
Hajapanda, sema tu wingi wa watu.
Wingi wa watu nini? Wewe unapendaga uongee mpaka kuna watu. Vipi, mbona umeweka rangi kwenye moja kati ya meno yako?
Da, ni meno yangu tu ndo nilivyoumbwa.
Kwa nini umeweka rangi?
Ustadi.
Star. Wewe ni star? Au unataka kuwa star?
Nataka kuwa star. Na nina ndoto ya kuwa star.
Una ndoto ya kuwa star. Hivi unaona utaanza moja wapi ili uweze kuwa star?
Moja. Da, nitaanza tu.
Au hatua yako ya kwanza ni kuweka rangi kwenye meno?
Hatua pili unayofikiria nini kitu kingine?
Hatua pili itafuatia tu, ila bado nasoma, nikimaliza alafu ndo naendelea.
Okay. Vipi labda leo una kitu gani, ujumbe gani labda kwa mtu unayekuja kumuona?
Ujumbe, sina ujumbe wote ule. Pengine tu nimpe hongera kwa kuola na Follow, maana Follow ni msanii mkubwa, ni star, watu wengi wanamfahamu.
Okay, wewe unaimbaga?
Ah, mimi simbagi.
Ushawahi kuimba kwaya?
Hamna.
Hata kwa uimbaji. Wewe ni Muislamu?
Mimi sio Muislamu, mimi ni Mkristo.
Vipi kuna kawimbo fulani ka Follow hivi nilikaonaga au ulikuwa nakapendaga sana hivi vipi? Ni kawimbo gani? Ni kawimbo gani?
Mimi naye napenda nyimbo zake zote tu.
Ule ambao labda ulikuwa umeweka kabisa kwenye simu yako.
Ni Boreko.
Eboreko. Hivi Rebo alimbaje?
Da, siwezi nikajua maana sijaishikilia vizuri.
Hujashika vizuri. Lakini ndio ulikuwa unapenda wewe.
Yeah.
Wimbo ambao unapenda unashindwa kuelewa kama aliimba vipi?
Yawezekana. Yawezekana.
Ye, bibi yupo hapa na Muya yupo. Eh? Unamwambiaje bibi? Atakuwa anampiga Muya?
Amna, hawezi akampiga mume maana
Bibi sio mkali mkali, bibi anakuwa mkali unajua.
licha ya ukali, hawezi akampiga muya.
Anaweza kumpiga Muya. Okay. Kwa vipi Eboreko basi ya hiyo aliyoimba nani kidogo? Aliyoimba.